Songea TV.
Nataka kutoa onyo kwa wafanyabiashara wote wauze bei ya mbolea kama ilivyoagizwa na serikali kwa mbolea zote za kupandia na kukuzia. Pia natoa onyo kwamba wauze mbolea wakiwa wanawapa risiti ambazo zitakuwa risiti za mashine. Pia wauze mbolea ambazo zimesajiliwa na mamlaka na wazingatie utunzaji ubora wa mbolea. Kama utakuwa utakiuka hayo yote, sheria zitachukua mkondo wake. Kama utakuta umefungua mifuko ya mbolea au umeuza mbolea bila kuwa na kibali au kuuza mbolea ikiwa haina ubora, tutakunyang'anya leseni, tutakufungia biashara na pia tutakupeleka mahakamani, utalipa faini kwa mujibu wa sheria ya mbolea. Kabla tujapanga bei, tunakuwa na wale wadau. Wadau kunakuwa kuna wawakilishi wale wa wakulima, kuna mawakilishi wa makampuni. Ndio tukishatoa zile bei wakilizia, ndio Mheshimiwa Waziri anazitangaza hizo bei. Ruvuma mbolea haitazidi, kwa mbolea kupandia haitazidi shilingi 50,000 na mbolea za kukuzia haitazidi nayo shilingi 50,000. Itakuwa inacheza kwenye 46, 47. Ni kweli serikali imejitahidi sana, kwa sababu ukiangalia tangia hii mbolea mpaka imefikia hiyo, tangia imeingia mfumo wa serikali inasimamia bei kwa mwanzo, kabla serikali ilikuwa isimamia ilikuwa inafika hadi 100,000, lakini sasa imeshusha mpaka kufikia hii, kwa sababu hii mbolea serikali inaisimamia tangia kwenye chanzo kunakonunuliwa mpaka inapofika hapa kwa mlaji. Kwa hiyo ukiangalia hata kuna utofauti mkubwa. Ukiangalia nchi zinazotuzunguka mbolea imekuwa ni gharama, na ndio maana imetokea hata mara nyingine tunakuwa tunasimamia serikali kufuatilia, kwa sababu imetokea hata utoroshaji wa nchi zingine za jirani. Ukiangalia mbolea inavyoingia imepunguza baadhi ya tozo. Tozo mbalimbali zimeondolewa. Nafikiri hata kwa Mheshimiwa Rais umeona kwenye ile ilani anavyoelezea, karibu zaidi ya tozo 114 zimeondolewa ambazo zilikuwa zinaathiri wakulima. Nataka kuwakumbusha wakulima kwamba wanunue mbolea yenye ubora. Yaani wakifika kwanza waangalie, wasio wanachukua tu wanatoa hela wanalipa. Kwanza waangalie mbolea hii iko ina ubora.
Tumeona ni vema kuwajulisha wakulima wa mkoa wa Ruvuma zaidi kuhusu maandalizi ya pembejeo kwa msimu huu unaoanza 2021. Kwa msimu unaokuja, mahitaji ya mbolea kwa mkoa wa Ruvuma ni tani 50,000, na tumeendelea kuyahimiza makampuni kuingiza mbolea, na kama mnavyoona makampuni yameshaingiza mbolea kwa wingi, na hadi sasa tuna zaidi ya tani 3,500 zipo, na juhudi za kupeleka mbolea vijijini zinaendelea. Lakini kama mkoa tumekuwa tukihimiza hasa vikundi vya wakulima kuhakikisha wanajiunga wale wakulima pembezoni, na hawa wafanyabiashara watawapelekea mbolea katika maeneo yao kwa gharama nafuu. Kwa mwaka huu mbolea ni nyingi, mbolea ni za kutosha na zinaendelea kuingia. Katika kipindi hiki cha mauzo ya mazao ndio wakati mzuri kwa wakulima kuandaa pembejeo zao, wananunua na wanazihifadhi.